Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Unajua bado tunaendelea kuwashangaza sana. Sasa leo nataka ufahamu uwepo wa ziwa la mifupa nchini India, katika milima ya Himalaya huko nchini India. Ziwa hilo ambalo lipo katika bonde lenye theluji limetapakaa mamia ya mifupa ya binadamu. Mto wa Pupkund upo umbali wa futi 16,500 hivi juu ya usawa wa bahari, chini ya mteremko mkali wa Trisul, moja ya milima mirefu zaidi katika jimbo la Uttarakhand. Mabaki ya mifupa yametapakaa na kuzunguka chini ya barafu katika ziwa la mifupa ambalo liligundulika na walinzi wa misitu waliokuwa kwenye doria mwaka 1942. Kutegemea na msimu wa hali ya hewa, ziwa hilo huganda wa karibu mwaka mzima, hutanuka na kusinyaa pale tu barafu inapoyeyuka. Mifupa ndipo inapoanza kuonekana, wakati mwingine ikiwa imeshikamana na nyama. Mpaka sasa mabaki ya mifupa ya watu 600 hadi 800 imepatikana maeneo hayo. Katika kutangaza utalii, serikali ya eneo hilo huliita ziwa hilo ziwa la ajabu. Kwa zaidi ya nusu karne hivi, wanaanthropolojia na wanasayansi wamefanyia utafiti mabaki hayo na kuuliza maswali mengi sana. Watu hawa ni nani? Walikufa lini? Walikufa kivipi pia? Na walitokea wapi? Nadharia moja ya zamani inayohusisha mabaki hayo na mfalme wa India, mke wake na wahudumu wao pia, ambao wote waliangamia katika tufani kali ya theluji miaka 870 iliyopita. Mwingine amesema kuwa baadhi ya mabaki ni ya wanajeshi wa India ambao walijaribu kuvamia Tibet mwaka 1841 na ndipo walipodhibitiwa. Zaidi ya 70 kati yao wakalazimishwa kurudi kwao kupitia milima ya Himalaya na kupoteza maisha wakiwa njiani. Lakini mwingine anafikiria kuwa haya yanaweza kuwa ni makaburi ambapo waathiriwa wa janga hilo walizikwa. Na pia kuna wimbo maarufu wa watu wanaozungumza juu ya jinsi mungu wa kike Nanda Devi alivyounda dhuruba ya mvua ya mawe ambayo iliwaua watu wanaopita katika ziwa hilo, mlima wa pili kwa urefu nchini India. Nanda Devi anaheshimiwa kama ni mungu wa kike. Katika tafiti za mifupa za awali zilibaini kuwa watu wengi waliokufa walikuwa ni warefu kuliko wastani. Wengi wao walikuwa wenye umri kati ya miaka 35 na 40. Hakukuwa na watoto wachanga wala watoto wadogo. Baadhi yao walikuwa ni wanawake watu wazima. Wote walikuwa na afya njema kabisa. Pia kwa ujumla ilidhaniwa kuwa mifupa hiyo ilikuwa ni ya kundi moja la watu waliokufa wote kwa mara moja katika tukio moja la maafa wakati wa karne ya 9. Utafiti wa hivi karibuni wa miaka 5 iliyopita unaojumuisha waandishi wenzi 28 kutoka taasisi 16 zilizoko India, Marekani na Ujerumani iligundua dhana hizi zinaweza kuwa sio za kweli. Basi wanasayansi wamechanganua vinasaba na kutoa kaboni kwenye mabaki ya mili 38 pamoja na wanawake 15 waliopatikana ziwani hapo. Baadhi yao ni ya miaka karibu 1200 iliyopita. Hivyo wanasayansi wanaamini kuwa baadhi ya mili iliyopatikana eneo hilo ni sababu ya vifo vya watu wengi wakati wa hija. Lakini ni kwa namna gani watu kutoka mashariki mwa Mediterania walifika mbali hivi katika eneo la milima nchini India? Hilo ni swali la kujiuliza hilo. Inaonekana pengine watu kutoka Ulaya wanaweza kuwa walisafiri kutoka Pupkund kushiriki hija ya Hindu, au ilikuwa ni watu waliotengwa kutoka katika asili ya mbali ya mashariki mwa Mediterania ambayo ilikuwa ikiishi katika eneo hilo vizazi hadi vizazi. Lakini bado tunatafuta majibu, alisema mwanasayansi Adrian Haney kutoka Chuo Kikuu cha Harvard. Hivyo na sisi tunabaki tukisubiria majibu. Tukiyapata tutakusogezea. Kwenye microphone ni Anas Hamad, Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.